Mwezi wa 11 twaidhirisha Afrika kwamba mashindano bora kabisa mwaka huu yatakuwa ni shirikisho, sio klabu bingwa barani Afrika. Ili liko wazi na nia na mazumuni 24 25 shirikisho tunaitaka, shirikisho tunaitaka. Kwa hiyo umetuachia kazi na sisi tutaifanya kuitana na tunakumbushana wana Simba, sio kuitana, kwa sababu jadi ya kuingia mpirani ni kawaida yetu. Brother, Yanga waambie waingie shilingi 5 na uwanjani hawaendi. Waambie ticket shilingi 5, Yanga waendi, sio passion yao. Kwa hiyo kiongozi, umetuachia kazi hii, kazi tutaifanya tarehe 27 tutakutana wote kwa pamoja. Ali JB
Ngoja nimalize. Unatoka
Inabidi iwe moja moja maana mvua nayo nataka
na maji
Eh.
tuko pamoja.
Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wana Simba tuliyopata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wana Simba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi, tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba Tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso.
Nguvu moja.
Kama kawaida yetu, twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani namaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Eh?
Paka nani sasa?
Si dakika mbili au dakika moja?
Moja tu, maana mvua inaenda kunyesha.
Simba! Simba! Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus, tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki mchezaji wao jana, walau kafunga hata goal la offside. Yani walau kafunga hata goal la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho tuwe kitu kimoja, ngoma ndio bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, ilipotokea vita ya kwanza ya dunia, mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa Trade Cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus ya kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba, asante sana.
Uipeleke wapi asali?
Na bado. Na bado.
Kinyago. Kwa ndugu yangu.
Mimi nawashukuru wana Simba. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Endelea wewe.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana, hujalizika? Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua, wewe kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu.
Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humu kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote. Tuanzie chini, timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini? Zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shughuli haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Sugu si mwenyeji. Mvua.
Simba, Simba. Nashukuru sana nimefika hapa. Nashukuru sana nimefika hapa nani stesheni, tumejumuika hivi wana Simba, nafurahi sana. Kwanza napongeza juhudi ya uongozi wa Simba, napongeza juhudi ya mashabiki wa Simba na hamasa kwa ujumla, nchi nzima wanafanya kazi kubwa, viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa, semaji la CAF bila kumsahau anafanya kazi kubwa sana. Naamini Watanzania wanayapokea shughuli yake anayoifanya na naunga mkono, bila kuwasahau waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa mno mno, nawapongeza na nawaomba tukianza harakati zetu za hamasa kama semaji langu alivyosema, tushikamane, tufanye jambo letu lio kubwa. Simba hii ina uwezo wa kuchukua point 3 popote pale. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 27 hatoki mtu, naamini hiyo itatekelezeka, kila mtu ataipokea hiyo. Wana Simba njooni kwa wingi.
Baba Kinyago huyo. Mtaalamu njoo hapo. Kinyago anaitwa huyo. Waganga wote sisi.
Simba, Simba, ubaya ubaya, natosha. Kwani unaona sitoshi eh?
Inawezekana Salim Darie.
Abdalla Mhana Darie kawaida.
Ndio.
Ndugu wana Simba wa hapa station, kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe. Aya, lakini nilichopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Sheikh Juma hapa. Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu nasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na Mzalamu kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui? Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika? Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwanamkulu. Malizia sasa wewe. Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa CAF hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu alokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona kwa hiyo leo tusifanye. Ndio kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini. Wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini. Lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani Wanalia, wanapandishwa kwenye magari. Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba. Wewe mwana Simba usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba. Maana hiyo ndo fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Rupasa.
Washaongea.
Twende bwana we.
Tumalizie na wenyeji sasa.
Kisugu mzee wa dua.
Ubaya.
Bwela.
Baya. Mbona mjachangamka? Unajua nataka niseme kitu kimoja. Wazee wenzangu miaka 80 hapa watanielewa. Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje? Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaweka sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita. Na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mizali tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi? Pale KMC. Mara kwanza nilisema kuna masiala kuja mazoezi wameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje. Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika. Asante.
Simba, Simba, ubaya, ubaya. Nimepewa nafasi hii kwa sababu ya msemaji mwanzo kabisa pale alivyokuwa anatiririka. Kama mnakumbuka, alitoa mfano kwangu mimi kwa wachezaji kwamba umri wangu tena haustahili kucheza mpira football. Sasa bahati sio mbaya, nimepewa nafasi ya kutoa shukurani pamoja na dua kwa wenzetu waliokuja, msemaji wetu pamoja na kina Bwana Chiko na kina Bwana Labi, tunawashukuru sana. Hapa station tuna deni bwana, deni ambalo tunalo hapa station. Sisi tuna kituo ambacho tumetembelea kule Chanika, watoto wa kule asilimia 95.559 ni Simba Sports Club. Tulishaombwa mipira tumepeleka, tumekwenda tumetembelea, tumekula nao chakula cha pamoja, lakini bado wamesema wanahitaji. Bahati sio mbaya, hapa tuna umoja wa station. Tukienda kule tunakwenda kama wote Simba na Yanga. Wamesema wanataka msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga waende kule wawaone, wazungumze nao. Sasa wewe bwana, nakupa jukumu hili kwa sababu asilimia 95.559 nimekwambia ni watoto wa Simba Sports Club. Tunaweza kupata wachezaji pale na tunaweza kupata mashabiki wazuri pale. Kwa hiyo hilo jukumu nakupa. Sasa lilobaki ni kutoa dua hapa tuombe dua, tushukuru kwa sababu hali ya hewa nayo inazidi kutuharibikia. Kwa niaba ya mwenyekiti nasema tusome, tusisome kwa sababu tuko dini tofauti, isipokuwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ili alilotupa. Mchungaji tunaye basi James, anza huko. Neno moja tu, sio tena unatiririka kama upo kanisani.
Ubaya, ubaya. Jambo la kwanza, hebu tujisogeze mikononi mwa Mungu. Mimi naitwa James I Mwakabirikila na ni mwenye ngome kwa hapa station. Tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Asante Mungu kwa maana hujawa kiziwi hata siku moja.
Mungu, wana Simba wote waliomba kwa usiku na mchana, kwa asubuhi na jioni. Mungu, kwa kuwa uliacha masikio yako wazi kuisikia na kuyapokea yale ambayo unaombwa. Mungu, hakika kilio kimesikika, hakika Bwana umekipokea na umejibu kwa vitendo, maana ni Mungu uliye hai ambaye hujawa mfu. Asante kwa kuwa umesikia. Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim azim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul azim. Rabbana sayatina wa dhunubana minal amwali wal amwat. Rabbana atina fil akhirati hasana wa qina adhabal akhirah wa adhabad daini warzuqna nadhara ila wajhikal karim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.